Jambo moja la msingi ambalo nataka nikwambie kwamba New City sio timu ya mtaa peke yake. Kumbuka New City ndio mwakilishi pekee katika wilaya ya Magharibi A kuwemo katika ligi kuu Zanzibar. Hii peke yake ni hamasa kubwa. Nimechunguza jana hii, nilizungumza na baadhi ya wakazi wa Dole na maeneo mengine kuhusiana na New City. Nikasema hata zile skuli za Langoni, skuli za Dole, halikadhalika wanafunzi wa elimu ya sekondari wengi wao wanatamani waje uwanjani. Waliniambia sio wao tu peke yake, sisi vijana hapa mtaani. Maybe nafsi yangu akaniambia iwapo tutaleta hata t-shirt 1000 kuziuza zitatoka zote. Tuna hamasa kubwa sana naona kucheza ligi kuu kwa sababu ni tukio la historia, kwa sababu New City ndio timu pekee kutoka wilaya Magharibi A kucheza ligi kuu. Kumbuka kwamba wilaya Magharibi A kuna timu kadhaa, miaka nenda miaka rudi, ni ndoto kwa wao kucheza katika ligi kuu. Mfano mahasimu wakuu wa New City ambao ni Muungano Rangers, miaka nenda miaka rudi, nguvu za mwakilishi, nguvu za mbunge, nguvu za kila mtu, lakini bado hawajaweza kucheza ligi kuu Zanzibar. Kwa hivyo New City kucheza ligi kuu Zanzibar ni hamasa kubwa sana. Tunatarajia washabiki wengi kabisa watahudhuria viwanjani kuishabikia New City. Ni hamasa kipekee. Nikipita mitaa ya Dole, mitaa ya Mbuzini, mitaa ya wapi huko Mwachalale, Mkanyageni, halikadhalika, gumzo kubwa New City kuwemo katika ligi kuu. Watoto hata mitaa ile wanazungumza. Nilikwenda siku moja pia Dole, kuna watoto aliniambia tunajua kama uko karibu sana New City, mambo haya na hali, kwa nini usituletee t-shirt za watoto? Wakanambia hata wale wazazi wetu majumbani kama wao ni Muungano Rangers, naamini wataanza kuisupport New City. Hiyo ndio kauli ambazo zinazungumzwa kwa wilaya nzima Magharibi A. Natumai hata mkuu wa wilaya Magharibi A Bi Susan Kunambi, ile swala kwake ni ufahari mkubwa kabisa kama wilaya ya Magharibi A umetoa mwakilishi katika ligi kuu Zanzibar.
Wapi tunaiona New City msimu huu?
Vyema, wengi wao wanaidharau New City. Wadau wengi kabisa wanaona New City ni timu ambayo labda imepanda ligi kuu kutoka daraja la kwanza kibahati kubwa na sisi, lakini si kwa uwezo wao. Wengi wanaichukulia hivyo, lakini mimi nazungumza tena, katika mpira ubora katika timu ni nidhamu kuanzia ngazi ya uongozi, wachezaji, washabiki. Jengine la msingi kabisa, unaweza kusajili wachezaji 20 wenye hadhi ya kucheza ligi kuu, lakini mioyo yao na vichwa vyao wana hadhi ya kucheza daraja la tatu. Kumbuka kwamba mambo matatu yanatakiwa kwa wakati mmoja mchezaji ili aperform katika kiwango chake: mentally, moyo wake na miguu yake, yoyote kwa pamoja ifanye kazi, hapo ataperform. Lakini leo unaweza kumsajili mchezaji kwa milioni 20 lakini akatumia miguu tu, kichwa na moyo havipo kwenye timu, havipo kwenye ule mchezo, utapoteza. Hiyo ndio ilivyo. Kwa hivyo New City, nazungumza na kauli mbiu yangu moja, nasema ache nyeshe tuone panapovuja. Namaanisha tunakuja katika ligi kuu tukidharauliwa, lakini tutakayofanya katika ligi kuu natumai itakuwa ni historia kwa hapa Zanzibar, na Mungu atasaidia inshallah.